Wa Mungu kutoka Tanzania,
Kindly lift your hands and help me invite the man of God from Tanzania,
Reverend Piniel Siteti.
Reverend Siteti.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu.
Welcome, sir.
Utubariki. Wewe unajua vile utapanga huduma yako.
You know how you'll arrange yourself.
Ongeza makofi kwa ajili ya baba wa nyumba na mama wa nyumba.
Kindly clap for Papa and Mom.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Naomba tukae kidogo.
Kindly let's sit.
Neema ni kubwa sana sana mahali hapa.
The grace is so much in this place.
Kwa sisi ambao tunatoka na kuhubiri katika madhabahu zingine,
For us who go outside there and preach in other meetings,
kila madhabahu ina neema yake.
every altar has its own grace.
Unaposimama kuna wakati unapata breakthrough ya nguvu sana.
And whenever you stand, you find yourself getting a lot of breakthrough.
Pengine una struggle kweli kupata network.
And there are other places where you really struggle.
Lakini mahali hapa nadhani kuhakikishia kwamba network ipo sawa kabisa.
But right here, the network is okay.
Na tumpatie Yesu makofi kwa sababu
And I want us to acknowledge Jesus for that.
tuko katika revival ya mwisho leo.
We are in the last revival tonight.
Kesho ni ibada.
Tomorrow is our Sunday service.
Asante sana Bishop pamoja na mama kwa mwaliko.
Thank you so much, sir. Together with Mama for the invitation.
Nimebarikiwa sana.
I am so blessed.
Nimekuwa nyumbani.
I have been at home.
Na washirika wote, Mungu awabariki sana.
Thank you so much, every member of this church.
Na marafiki wote, Mungu awabariki sana.
And all their friends, the Lord bless you.
Natamani kuimba wimbo mmoja
I desire to just sing one song so that I can bring you the message for tonight.
alafu nikuletee ujumbe wa jioni ya leo. Usiwe na wasiwasi.
Kindly don't be in a hurry.
Muda Mungu ametupatia
The time that the Lord has given us, and we will use it well.
na tutautumia vizuri. Say amen.
Hallelujah.
Say amen again.
Tuaseme amina tena.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Punguza sauti kidogo.
Maneno ya Yesu alipokuwa akiagana na wanafunzi, sitoki hapa mpaka mvikwe ule uwezo tokao juu, sitoki hapa mpaka mpokee ile ahadi ya Baba yangu. Maneno ya Yesu.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho nakuhitaji, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho useme nami, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho nakuhitaji, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho useme nami.
Karibu, karibu, tawala ndani yangu, tembea ndani yangu, niguse Roho Mtakatifu tena siku ya leo. Roho wa Mungu, Roho wa Baba, Roho wa Mungu ushuke kwangu, na kungojea na kutamani siku ya leo unijaze tena, Ninatamani kujazwa nawe, ninatamani kipawa chako, ewe Roho Mtakatifu, shuka tena unijaze, ewe Roho, ewe Roho, ewe Roho, Roho wa Baba, ninatamani kujazwa nawe, shuka tena unijaze. Karibu Roho,
Karibu Roho
Roho Mtakatifu,
Karibu Roho nakuhitaji.
karibu kwangu,
Karibu Roho Mtakatifu.
Ero, ero, karibu,
Karibu Roho useme nami. Karibu Roho Mtakatifu.
karibu,
Karibu Roho nakuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Karibu Roho useme nami. Karibu Roho Mtakatifu.
Lakini mtapokea nguvu
Karibu Roho nakuhitaji.
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Karibu Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Karibu Roho useme nami.
kuanzia Yerusalemu,
Karibu Roho Mtakatifu.
Judea,
Karibu Roho nakuhitaji.
Samaria, hata miisho ya ulimwengu.
Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho useme nami.
Kweli Roho Mtakatifu, wewe ni wa muhimu sana. Bila ya wewe huduma sitaweza. Bila ya wewe wokovu sitauweza.
Karibu Roho nakuhitaji.
Una sifa ya kuwa msaidizi,
Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho useme nami.
una sifa ya kuwa mwalimu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu.
Karibu Roho nakuhitaji.
Pia una sifa ya kuitwa Mungu,
Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho useme nami.
pia una sifa ya kuwa mshauri wa ajabu. Nakutamani Roho Mtakatifu, natamani nguvu zako, natamani uwepo wako.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu. Open the book of Matthew chapter 3.
Fungue kitabu cha Mathayo.
Chapter 3 verse 11.
Mathayo 3:11.
Matthew chapter 3
Mathayo 3
chapter 11.
mstari wa 11.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me read in Swahili. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Sema amen.
Hallelujah.
Naomba tuketi.
Kindly let's have our seat.
Leo nazungumza ujumbe unaosema ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Today I want to talk to us about the baptism of the Holy Spirit.
Baptism of the Holy Spirit.
Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Nataka tuongee machache tu hapa.
I want us to speak kindly shortly.
Wimbo tulioimba umeturahisishia somo.
The song that we have sung has made the work easier.
Kwa hiyo nitaongea machache tu.
So I will speak just a few words.
Nataka tuongee kuhusu ubatizo.
I want us to talk about baptism.
Nini maana ya ubatizo?
What is the meaning of baptism?
Tafsiri ya ubatizo
The meaning of baptism, it is to bury.
ni kuzika ndani ya.
To bury in.
Tafsiri ya ubatizo ni kuzika ndani ya.
Baptism means, it means burying something in.
Kwa hiyo tunapozika
So as we bury
ndani ya Kitu fulani tukazika ndani ya shimo, tukazika kisionekane tena,
As we bury anything inside something, We usually say we've baptized that thing.
tunasema tumebatiza. Na kwa wale ambao wanaelewa maana ya ubatizo kama hivi ninavyoelezea,
And for those who understand the meaning as I'm explaining to us, as we go for baptism, most of the time it's like we bury you.
tunapokwenda kubatizwa mara nyingi tunazika. Kwa kuamini tunazika utu wa kale, na tunapoinuka tunainuka na utu mpya.
We believe that we are burying the old man. And as we rise up, we arise as new beings.
Kwa hiyo huwa tunapozika ndio tunabatiza.
So many a times when we bury, we are baptizing.
Sasa siongei juu ya ubatizo wa maji, naongea juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I'm not talking about water baptism. I'm talking about the baptism by the Holy Ghost.
Kwa nini ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Why the baptism of the Holy Spirit?
Kwa nini tubatizwe na Roho Mtakatifu?
Why must we be baptized by the Holy Spirit?
Ni kwa sababu tunapobatizwa kuna vitu vinatoweka ndani yetu kwa sababu ya huo ubatizo, na kuna vitu tunapokea kwa sababu ya huo ubatizo.
Because when we are baptized, there are things that get out of our lives because of the baptism. And also there are things that we receive because of the same baptism.
Yesu Kristo ameelezea vizuri
And Jesus explains it very well
wakati anaandaa mitume,
as he's preparing the disciples. As he's preparing the disciple before he's taken away, he gave them some commandments.
kabla ya kuondoka aliwapatia maelekezo ya kwamba msitoke mjini mpaka mtakapopokea huo uwezo, uwezo unaotoka juu.
He told them, do not leave the city until you are endued with power. The power that comes from on high.
Kuna uwezo wa aina mbalimbali, lakini Yesu alikuwa akiongea juu ya ule uwezo unaotoka juu.
There are so many powers, but Jesus was speaking about the power that comes from heaven.
Huo uwezo unakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu.
That power, it comes in a way of the Holy Ghost.
Kanisa la kwanza, kanisa hili la kimitume, walimuona Yesu akifanya kazi na walitamani kufanya kazi kama Yesu.
The first church, the church of the apostles, they saw Jesus at work and they desired what Jesus was doing.
Lakini wakati mwingine Yesu akiwa mlimani, waliendelea na kazi huku nyuma, lakini walikemea mapepo na mapepo yaligoma kutoka.
But many a time, as Jesus was on the mountain, they continued with their own work down here. But they rebuked Satan, and the demons didn't go because there was something missing.
Ni kwa sababu kulikuwa na upungufu wa jambo. Na Yesu anashuka mlimani, watu wenye mahitaji na wenye shida wanamfuata,
Jesus comes from the mountain, and the people that have needs follow him.
wanamwambia tumekuwa hapa mchana mzima, tumeleta mgonjwa wetu kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumsaidia, hawakuweza kumponya.
And they say, we've been here the whole day, and we brought our sick person to your disciples. But they were unable. They were not able to help him. They were not able to heal him.
Na Yesu Kristo akamtazama yule mgonjwa, ghafla pepo la kifafa likaanza kupiga kelele, na Yesu Kristo alimwambia haya, mwachie haraka.
And yet Jesus looked at the sick person, and immediately that demon, the demon of epilepsy started crying. And Jesus said, leave him.
Na mara ghafla yule pepo akamwachilia.
And immediately the demon left him.
Wanafunzi wakazunguka mlango wa nyuma, wakaongea na bwana mkubwa, tupatie siri, make tumekuwa hapa usiku mzima na sasa ni asubuhi, tunaelekea mchana, tatizo bado lipo.
The disciples went behind the back and said to Jesus, Master, what is the secret? Because we've been here the whole night, and now it is morning, and it is going towards the day, and the problem is still here.
Imekuwaje we ulipotokea tatizo likaondoka?
How come when you appeared, the problem left?
Yesu akajibu, mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba.
And Jesus said, some things are not possible except by fasting and prayer.
Mambo mengine hayawezekani ila ni kwa kujaa nguvu kutoka juu.
Some other things are impossible except by being filled with power from on high.
Mambo mengine hayawezekani bali ni kwa kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Some other things are impossible except by baptism, by the baptism of the Holy Spirit. Hallelujah.
Nataka uelewe hili.
I want us to understand the church of today,
Kanisa la leo hatutakiwi kuwa na tofauti na kanisa la kwanza.
we are not supposed to be any different from the first church.
Tumekuwa na kasumba kule kwetu.
We have had this problem back in our place.
Kijitahidi kuacha mambo fulani
I am really trying to leave something.
na kusema hayo hapana, kama mcha Mungu hapana, kama mtu aliyejaa Roho hapana.
Those things we cannot do. Those things like someone that fear God don't do. Those things like someone.
Wanaanza kusema wokovu wako ni wa zamani.
And when they start telling you you are an old school person.
Hakuna tofauti, hakuna tofauti wa wokovu wa zamani na wa sasa.
There is no difference, sons of God, from the salvation, that old salvation and this salvation.
Wokovu ni mmoja.
Salvation is one.
Wanaobadilika ni watu, lakini wokovu haubadiliki.
The people that change are human beings, but salvation doesn't change.
Asifiwe.
Hallelujah.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Nataka nikuambie Kuna mambo bado yanawezekana.
I want to tell you that there are things that are still possible.
Watu wanasema hayawezekani kwa sababu ya ukosefu, lack of baptism of the Holy Spirit.
People are saying it is impossible kwa sababu ya kukosa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ukipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, hakuna lisilowezekana.
The moment you receive this baptism of the Holy Spirit, nothing is impossible.
Ukipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, yote yanawezekana kwake anayeamini.
Once you receive the baptism of the Holy Spirit, all things are possible to them that believe.
Jamani, ukipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu.
When you receive the baptism of the Holy Spirit, Paul says, I can do all things through him that strengthens me. Hallelujah.
Kanisa limempoteza Roho Mtakatifu.
The church has lost the power of the Holy Spirit.
Nakwambia tumebaki makanisa tunaitwa makanisa ya kiroho, lakini hatuna roho.
We are being left, or we are still being called the church of the Spirit, but the Spirit has left.
Na Biblia inasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
And the Bible says, as many as are led by the Spirit, these are the sons of God.
Usipoongozwa na Roho, sahau kuwa mwana wa Mungu.
If you are not led by the Spirit, forget about being a son of God.
Tumetoka katika mstari ya kuwa wana wa Mungu
We have come from the point of being sons of God because we have lost the relationship with the Holy Spirit.
kwa sababu tumempoteza Roho. Namshukuru Mungu kwa hii impartation.
I thank God for this moment of impartation.
Inatukumbusha kanisa mahali limetoka.
It is reminding us of where the church came from.
Tumetoka kwenye reli jamani, impartation hii tulete kwenye reli.
We have come out of the way, we must come back.
Kongamano la usiku wa leo ni wa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Tonight it is about the baptism of the Holy Spirit.
Achilia moyo wako na uwe na shauku Mungu aingilie kati maisha yako.
Allow the Lord to enter into your heart.
Kuna mambo hatuwezi kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu.
There are things that are impossible to us because we don't have the Holy Spirit.
Mimi nikianza kanisa nimeanza sebuleni.
When I started the church, I started in my sitting room.
Lakini nimedecide, niliamua.
But because I decided,
Bwana Yesu asifiwe sana.
hallelujah,
Mimi nilianza kwenda kanisa nikiwa kijana mdogo
I started going to church when I was a young man in the 90s.
mwaka wa 90. Na nilianza kwenda hivyo nikishuhudia ndugu zangu wakaokoka 92 mmoja.
And I started going to churches. I kept on testifying to my brothers, and one of them gave their life to Jesus.
Kwa wazazi wangu wakamfukuza nyumbani kwa dada yetu mkubwa wa kwanza.
Our elder sister and the parents chased her away from home.
Kwa hiyo sasa
And so because of that,
akiwa anatoka baada ya kufukuzwa kaenda mahali kujificha.
after being chased away from home, she went somewhere to hide.
Yule mtu akamleta kama kumwombea.
And somebody brought her in the name of praying for her.
Lakini akaambiwa kama unataka kuishi kwangu na kama unataka mimi niwe baba yako,
And that person brought her back and said, if you want me to be your father, you must stop the religions of crying.
ni lazima uachane na hizo dini za kulia. Naye akasema liwalo na liwe, hiyo dini ya kulia sitaacha, huyo Yesu sitaacha.
And she said, let whatever will be, will be. That I will not leave Jesus.
Sababu nilikuwa kijana mdogo, sikuwa na shida sana mimi.
And because I was a young man, I didn't have a problem.
So nilikuwa natafuta namna mzee akikata hivi namwambia sister tutoke.
So every time I would wait for my dad to leave, then I would tell my sister we go.
Tunaenda kesha.
And we go for keshas.
Tunarudi saa 8, saa 10, saa 9 hapo.
And we come back at night, close to morning.
Tunamkuta mzee ako pembeni ya mti amekaa hapo anatusubiri.
And we will find our father waiting for us in a place where we can't hide.
Kwa tunakaa kwa kichaka.
And so we hide in the bushes.
Tunakaa kwa kichaka mpaka tutakapomuona akifungua mlango akaingia ndani.
And we stay there in the bushes until the time we see our father going back to the house.
Na sisi tunasukuma. Tulitoka maisha mengine haifai kuelezea.
There's some kind of life we have lived that are not good to tell.
Ukisikia utatuonea huruma, na Mungu ametuweka mahali hatufai kuonewa huruma tena.
If you feel like you will have sympathy on us, and the Lord has placed us in a place where we don't deserve sympathy anymore.
Jamani sema amina. Ule mlango wetu ulikuwa haufungwi.
The door used not to be closed
Unafunga mlango unafungia nini?
because there was no reason for the door to be closed.
Hakuna kitu.
There was nothing inside the house.
Hakuna kitu ndani.
There was nothing inside the house.
Ni watu tu.
Only people.
Lakini mali, utajiri hakuna.
But there was no wealth, no riches.
Masikini wale wa kunuka.
The poverty that stinks.
Tunaingia ndani lakini hatuna kitanda cha kwenda kulala.
We are going inside the house, but there is no bed to sleep on.
Nilikuwa nikifika nakuta ile pipa
And many a times we will go inside and find the drum, that drum where we put, they will put maize inside.
ile ya kuweka mahindi, walikuwa wanaweka maize. Sasa ikichotwa tu sasa inapungua.
Mwanaume nikitoka mkesha, nikiingia ndani sijui kitanda kinakaaga wapi.
When I come back from the night vigil, I look, enter in the house, as I look for anywhere I can sleep.
So natafuta tu nafasi ya kulala. So ninaangalia, ninaona hii pipa inafaa leo kulala, ndio leo itakuwa kitanda.
So many a times I will sleep in the drum.
Napanda juu, nadumbukia kwenye mahindi.
I climb in the drum and
Naegemea pipa hapo nalala mpaka asubuhi.
I get inside there and sleep until morning.
So mlango hakuna sababu ya kufunga.
So there was no reason to close the door.
Kwa hiyo mzee tukiona ameingia nyumba yake hapo, maana ilikuwa nyumba tofauti. Sisi
So when we see that our father enter his room, we push the door and then we also enter and we sleep.
hiyo mlango ya bati tunaingia hapo, tunalala. Jumapili ni kibarua kutoka kwenda kanisani.
On Sunday it will be difficult to get and go to church because he will still stand at the door so that no one can go.
Maana alisimama pale mlangoni hakuna mtu kutoka. Lakini tulipita hizo njia zote 94, nikakaa naye, nikamshuhudia nikiwa kijana mdogo.
But we passed through all that. In 1994, we sat with him and we testified to him.
Akaniambia mwambie mama yako aokoke kwanza.
And he said, tell your mother to get born again first.
Nikaambia hapana, naongea na wewe.
And I said, no, sir, it is you today that I'm talking to.
Sikiliza, wakagoma.
And then
Mama yangu akamtuma mdogo wangu
so my mother sent our younger brother
kwenda kuchukua ugoro kwa jirani.
so that he can go and,
Kwa hiyo alipoenda kuchukua ugoro ile, mnaelewa hiyo?
yes, Kuberi.
Hiyo. Alipoenda kuchukua, alipokuwa akienda hakuwa na shida, akanunua akageuza.
So when he went for it, as he was going, he didn't have a problem. Bought it, and as he was going, there was a dog sleeping somewhere.
Alipokuwa akienda kulikuwa na mbwa amelala mahali, akatoka akamkimbiza huyo mdogo wangu na akamng'ata.
And that he left. And that dog chased our brother and cut him and beat him.
Alivyomng'ata sasa ni kesi.
So as after the biting, what the case was, what was he going for?
Mtoto alienda kuchukua nini kule? Ikajulikana ni ugoro alienda kuleta, na ndio matatizo yakatokelezea pale.
And it was found out that he was going to buy the drug, and so problems arose.
Kutoka pale fujo yote, baba na mama wakaamua kuokoka.
From that moment, our father and mother decided to give their lives to Jesus.
Wakaamua kuokoka.
They decided to give their lives to Jesus.
Kutoka hapo sasa 94, Mungu akaanza kututoa kwenye hayo maisha, hizo roho za umasikini, hizo roho za funza.
From that moment onward, in 1994, the Lord started removing us from the life of poverty, the spirit of poverty, that spirit of poverty.
Na kuambia chawa walikuwa wakitembea anytime wakitaka, popote chawa wanatokelezea.
Fleas will travel all over.
Kwa nywele unawasikia wakipita.
You will hear them.
Adui alitutesa na kuambia dhambi ni mbaya sana.
The enemy really, sin is bad.
Unaweza kuwa mahali huwezi kutoka, lakini ukimpata Yesu hakika lazima abadilishe maisha yako.
You might be in a place where you don't know how to get out. But when you find Jesus, he will change your life.
Hautalala kwenye pipa tena, hautalala kwenye pipa tena.
You will not sleep in the drum again. You will not sleep in the drum again.
Maisha yako lazima yabadilike.
The Lord will turn your life around.
Nataka nikuambie, naongea juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I want to talk to us today about the baptism of the Holy Spirit.
Kutoka miaka hiyo tunakaa zaidi ya kilomita 15, 12 kutoka mjini, 12 around.
From that day, it is only 12 kilometers from the town, the place where we stay.
Lakini tulikuwa tunatoka kwa miguu tunaenda mjini mikutano ya Moses Kulola.
But we used to come from very far. We used to come from very far to go to the meetings of Moses Kulola.
96 akaja Bonke, tukaenda by foot, tunamtafuta Bwana, tunanena barabarani, tumejaa Roho, tunampenda Yesu.
In 1996, we went and we will travel on foot. We were looking for the Lord. We were speaking on the road. We were full of the Holy Ghost. We are loving Jesus.
Dhambi kwetu hapana.
We didn't love sin.
Nikaikulia hiyo neema mpaka leo.
And we ate from the grace until today.
Neema ya Roho Mtakatifu.
The grace of the Holy Spirit.
Roho akija, maisha ya mtu lazima yabadilike.
Holy Spirit will come. Lives must change.
Dhambi kwangu,
So for me to sin, my brother,
ndugu yangu, nilikuwa naiona ni mauti mpaka leo.
I would look at sin and see death until today.
Vijana wanasema haiwezekani, nawaambia inawezekana.
The young man who said it's impossible, I kept on telling them it is possible.
Wanasema hautatoboa, nikawaambia nitatoboa, na nikatoboa kweli.
They said you will not make it. I said I will make it. And I made it.
Na sasa Bwana bado ananisaidia, sio kwa nguvu zangu, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
And today the Lord is still helping me. Not by power, because of the Holy Spirit. The Holy Spirit.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, sikilizeni,
And Jesus said to the disciples,
msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo, ule uwezo unaotoka juu.
kindly don't leave Jerusalem until you are endued with power. The power that comes from on high.
Sikilizeni watu wa Mungu,
Kindly listen, sons of God.
tumeongea na kusoma kitabu cha Matthew,
We've talked about the book of Matthew.
tumeona pale ananukuu maneno aliyoyasema Yohana.
We've read there. And he's saying the words that John spoke.
Yohana Mbatizaji, ya kwamba mimi nitawabatiza kwa maji, lakini yuko ajaye nyuma yangu ambaye yeye ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
John the Baptist. He said, as for me, I baptize you with water, but there is he that comes after me, who has power more than me, and I am not worthy even to untie the laces of his shoes.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
But he shall baptize with the Holy Spirit and with fire.
Lazima tuangalie mambo machache hapa.
Kindly, let's look at these few things.
Zamani
Long time ago,
watu walikuwa wakitaka kuokoka walienda kwa Yohana Mbatizaji.
when people would want to give their lives to Jesus, when people would like to be born again, they would go to John.
Wakibatizwa wameokoka.
After baptism, they used to say they are born again.
Jamani, tunaelewana eh?
Are we together?
Ulikuwa unaitwa ubatizo wa toba.
It was called the baptism for repentance.
Jamani, tunaelewana watu wa Mungu?
Are we together, sons of God?
Ilivyoendelea hivyo mpaka Yohana anaondoka na Yesu analiacha kanisa hili sasa,
And as it continued and John left and Jesus is now coming to the church, there are things that change.
kuna mambo yamebadilika. Sasa ukitaka kuokoka ni lazima umkiri
Now, if you want to be born again, you must confess
Yesu na kumwamini ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Jesus and believe him that he is the Lord and Savior of your life. And after believing in him and confessing, then now you're born again.
Ukishamwamini na kukiri, umeokoka.
And after being born again, what follows is that you must be taught and be baptized with water.
Ukishaokoka, kinachofuata sasa ni mafundisho na ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji hauondoi dhambi.
The baptism with much water will not remove sin.
Ubatizo wa maji inatufanya sisi tufanye tendo la imani ya kuzika utu wa kale na kufufuka katika utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
The baptism with much water causes us to do an act of faith, of burying the old man and resurrecting a newness that is created in the image of God.
Kwa hiyo ubatizo, jamaa nasema ubatizo huu wa sasa ni kwa ajili ya tendo la imani ya kuonyesha ya kwamba umekuwa kiumbe kipya na ya kale yanakuwa yamepita na umekuwa mtu mpya.
So the baptism that we are receiving now is for the sake of an act of faith to prove that you're a new creature, that now the old is gone and now you're a new creation.
Haukubadilishwa na maji, lakini ulibadilishwa na jina la Yesu Kristo.
You've not been baptized. You've not been changed by the water, but by the name of Jesus.
Umebadilishwa na damu ya Yesu Kristo.
You are changed by the blood of the Lamb.
Ilipogusa maisha yako ukawa mtu mwingine.
When it touches your life, then you become a different man.
Tunakwenda hatua la tendo la imani ya kubatizwa ili kutimiza haki yote, haki yote, haki yote.
And now we go into the act of faith of being baptized so that we may fulfill all righteousness, all righteousness, all righteousness.
Baada ya ubatizo.
After this baptism in much water, praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Huo ubatizo wa maji ni maaskofu wachungaji ndio wanaofanya.
After the baptism with water, it is the bishops that do it.
Kinachofuata baada ya kumpata Yesu, kinachofuata ni Yesu kushughulika na wewe ili uwe mtu mwingine, ili uwe mtu mwingine.
After that, after receiving Jesus, what follows is that Jesus starts working on you. You may be a different man. So that you may be a different man.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sikilizeni watoto wa Mungu.
Kindly listen to me, sons of God.
Wakati Mungu anachagua wafalme,
When the Lord is seeking and choosing king, Saul and David, he sent for a prophet, and the prophet poured oil on them.
kina Sauli akina David, alituma nabii akaachilie mafuta juu yao. Kazi ya hayo mafuta ya kwanza ni kumtenga, lakini ya
The work of the oil, for the first thing is to set them apart. But the second time, the second meaning was to turn them into another man.
pili ni kumfanya mtu mwingine. Kwa hiyo Daudi alivyomwagiliwa mafuta alibadilika, sio mtu wa kawaida tena, akawa mtu mwingine.
So when the oil came on David, he became a different man. He became a different man.
Alivyokutana na simba alimkaba namna hiyo akamkanyagia chini.
As he met with the lion, he stepped on it.
Akakutana na dobo akakamata namna hiyo akaweka chini.
And he met with the bear, and he took it and he put it down.
Akakutana na Wafilisti akawaweka chini.
And he met with the Philistine, and he killed them all.
Akakutana na Goliati akamweka chini.
He met with Goliath, and he killed him also.
You know why? Ni kwa sababu amekuwa mtu mwingine.
Unajua kwa nini? Because he became a different man.
Nini kilichombadilisha?
Changed him.
Mafuta yaliyo juu yake.
The oil on his head.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi leo ni watoto wa mfalme, makuhani, watu wa miliki ya Mungu.
Today for us, we are sons of kings. We are priests. We are chosen generation.
Kanisa, acha
Let me tell you something, church.
nikwambie kanisa, ni mtu aliyemwamini Yesu ni lazima apokee hayo mafuta.
Let me tell you something, church. Whoever believes in Jesus must receive oil.
Hayo mafuta yatamfanya kuwa mtu mwingine.
And the oil will turn them into a different man.
Na mafuta nyakati hizo zilibeba symbolic ya Roho Mtakatifu, ilibeba alama ya Roho Mtakatifu.
And in those days, the oil was symbolic of the Holy Spirit. Oil carried the picture of the Holy Spirit.
Kwa hiyo sasa ukijaa Roho Mtakatifu umemiminiwa mafuta.
So right now, as you're filled with the Holy Ghost, the oil is on you.
Ukimiminiwa mafuta wewe ni mtu mwingine.
The oil is on you. You are a different man.
Tokea mahali watajua kuna mtu mwingine amekuja.
Every time you step out, they will know that someone with a difference came in our midst.
Lakini acha niwaambie wapendwa, nikitaka tumalize tuombe.
But let me tell you some sons of God. I want us to finish and pray.
Acha niwaambie watu wa Mungu,
Let me tell us,
tulimpata Roho Mtakatifu
we got the Holy Spirit.
na tukaenda naye na tukamzoea.
And then we started walking with him. And then we got used to him.
Tulivyomzoea,
When we got familiar with him, when you get familiar, he leaves.
ukimzoea anaondoka. Na ndio maana Biblia inatuonya, inasema hivi, wala msimzimishe Roho Mtakatifu.
And that's why the Bible warns us and says like this. Be careful not to,
Ni kwa sababu unaweza kujaa Roho Mtakatifu, lakini unaweza kuzima Roho Mtakatifu.
because you can be full of the Holy Spirit. And you can also make the Holy Spirit not to be powerful.
Unaweza kumjaa Roho Mtakatifu, lakini unaweza kumzima Roho Mtakatifu.
You can be full of him and at the same time make him not work in your life.
Kanisa la leo tulimzima Roho Mtakatifu.
The church of today, we made him passive.
Na kwa sababu tuliwahi kunena
And because we once spoke with tongues,
lugha ya Roho Mtakatifu ni kama lugha zingine. Sijui kama unaelewa hiyo.
I don't know if you understand.
It's like ni kama tu lugha zingine.
And now the language of the Spirit is like any other language.
Inachotofautisha ni ile nguvu iliyoko ndani ya hiyo lugha.
The difference is the power within that language of the Spirit.
Lakini ukweli ni kwamba unaweza kusikiliza,
But the truth is, you can listen
ukasikia zile spelling na ukaanza kuigiza rapashakarabosa riparabo, kumbe hakuna kitu.
and listen to us speak, and you can also start mimicking without the power being in you.
Sababu ni kama lugha zingine.
Because it is just like any other language.
Tofauti yake ikiwa ni lugha ya Roho Mtakatifu, hakuna mwingine anaweza kusikia isipokuwa ni mawasiliano kati yako na mbingu moja kwa moja.
The difference is, if it has come from the Holy Spirit, nobody else can hear. It is the communication between you and the heavens one on one.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Sasa tumeenda kwa sababu tuliwahi kujaa na akazimika.
Now we've gone because we were filled one, and then he was dimmed.
Na kuambia ni nani anataka ajulikane hana Roho Mtakatifu.
And who wants to be known?
Hata sasa hivi kusema ambao wanataka kujaza Roho Mtakatifu, hamna mtu anatoka.
Even if today we ask who wants to be filled, nobody will come.
Kwa nini?
Why? Why?
Walishajua ukisema rapo shakandarabo zaka,
Because we learned to copy.
it's enough. It's enough. Mimi nakwambia mwenye roho anajua roho.
The one, the owner of the Spirit knows when you have him.
Huwezi nidanganya sababu ni naye najua.
I have him, I know him.
Hata ukiigiza nitakuangalia hivi, sitakusemesha hiyo saa.
If you copy, but if you copy, we will know.
Lakini naweza kujua kabisa hapa hamna kitu. Maana Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, akinena unasikia connection.
Because when the Holy Ghost comes in someone, if you he speaks, you feel the connection.
Kama una Roho Mtakatifu unaisikia kabisa, na hali ya anga inabadilika na wewe mwenyewe unabadilika, maana kuna Roho ananena mahali.
If you have him, you will feel. And the atmosphere changes. And you feel change. Because the Holy Ghost is speaking.
Na kashoka rabazeke karabosaka, kuna Roho ananena mahali.
There is Holy Ghost speaking somewhere.
Lakini leo hatuna tofauti na makanisa ya dini.
But today, we don't have a difference between us and religious churches.
Tunachekana tu.
We are laughing at each other.
Hamna kitu huko.
There's nothing there.
Mimi unasali wapi? Kwenye kanisa la kiroho. Acha nikwambie, kuwa wa kiroho sio kusali kwenye kanisa la kiroho. Kuwa wa kiroho ni kujaa Roho.
Being spiritual is not being in the church called spirit after the Spirit, but being full of the Spirit.
Leo tuna watu wanasali makanisa ya Kipentekoste lakini hawana roho,
Today we have people who are in spiritual Pentecostal churches, but they don't have the Spirit of God in them.
wala hawana shauku, wala hawana kiu.
They don't have even the desire. They don't have the desire.
Maana walipofika wakakuta wananena, alisikiliza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, na yeye akaanza rapo shaka, ripasaka, ripasaka.
Because when they got there and realized they were speaking, they listened the first week, the second week, the third week, and they started copying, and they started copying.
Nataka nikwambie, ukijaa Roho tutajua kwa matunda yako.
So if you're full of the Holy Spirit, you will know by your fruit.
Ukijaa Roho tutajua kwa matunda yako.
If you're full of the Holy Spirit, you will know.
Matunda ndiyo yanaweza kutuambia una Roho wa Mungu ama roho wa shetani.
The fruits will tell us whether you carry the Holy Spirit or the spirit of the evil.
Mimi sitishwi na mtu akiimba na kulia na kugaragara, sitishwagi na hiyo. Ninaangalia
I am not easily moved by someone when they sing and cry.
yule roho aliye ndani yangu
I perceive by the spirit within me.
anaweza kuwasiliana na yule roho, maana kama si roho wa Bwana hakutakuwa network kati yangu na yeye.
Is this spirit in me able to communicate with that spirit? Because if it is not the spirit of the Lord, there will be no networking between the two of us.
Alisema juzi, sikiza.
And the bishop said the other day,
Kuna watu wana knowledge ya mafundisho, wanakaa wanaitengeneza hotuba sawa sawa.
there are people who have had knowledge. They sit down and organize the meeting.
Hizo tulijifunza, sio kwamba hatukujifunza.
We learned those things.
Naweza simama hapa nikakutengenezea hotuba sawa sawa na ukasema huyu mtu amesoma kweli kweli, lakini kama una Roho Mtakatifu hotuba yako ni bure.
I can stand here and prepare a message and say this person is studying. But if the Holy Ghost is not of you, your message is for nothing.
Maana kinachobadilisha mtu sio hotuba, kinachobadilisha mtu ni ile nguvu iliyoko nyuma ya ile hotuba.
Because what changes people, it is not the message. What changes people, it is the power behind the message.
Nguvu ikiwa nyuma ya kile unachokisema
If the power is behind what you're saying, then it transforms.
inabadilisha. Kama ni nothing, hata ukitusomea kuanzia Deuteronomy mpaka Revelation hakuna kitu tutapata.
If it is nothing, we will get nothing.
Mtu abadilishwi,
People are not changed.
humbadilishi mtu kwa kile unachosema.
You will not transform people by what you say.
Unambadilisha mtu kwa kile unachokiishi.
You will transform people by how you live.
Kile kilichoko ndani yako ndicho kitakachombadilisha mtu.
What comes out of you is what transforms man.
Nataka nikuambie ile neema iliyoko ndani yako ndiyo yenye nguvu ya kubadilisha mtu.
Grace that you carry, it is that grace that has power to transform men.
Ndio maana unaweza kuhubiri kwa nguvu.
And that's why
Yes, yes, yes. Sema mtumishi, sema yote. Baada ya kumaliza mahubiri watu watatoka, wanaondoka kama walivyokuja.
you can preach and scream and shout, and after the message, people leave the way they came.
Utapiga paka sarakasi, lakini hizo sarakasi hazibadilishi roho ya mtu.
You will even have to act. But acting don't transform men.
Kitakachobadilisha roho ya mtu ni ile nguvu iliyoko nyuma ya lile neno nalolisema.
What changes the heart of men? The power of the Holy Spirit behind what you say.
Mtu anaweza kuongea pole pole sana, lakini akiinua mikono hivi roho anashuka.
Someone can speak softly, and as they lift their hands, the Holy Ghost descends.
Hapo ndipo penye tofauti ya kanisa la Kipentekoste na kanisa la dini.
That is the difference between a Pentecostal church and a religious church.
Tunaongozwa na ratiba.
We are being led by order,
Utafanya hivi, utafanya mipango ya akili ya mtu.
the plans of the mind of a man.
Wanapanga Bwana, na wanajua washirika wanapenda nini, wanaitengeneza vile watakapoiwasilisha.
They plan and they know what the people love and they organize it well.
Roho hayupo
But the Spirit being not there.
hapo, unatengeneza dini, sio mwili wa Kristo.
So when you do that, you are organizing religion, not the body of Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu.
We have the baptism by the Holy Spirit.
Mambo nataka nizungumze ubatizo wa aina tatu mara moja nimalize.
I want us to talk about three different types.
Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The baptism by the Holy Spirit,
Huu ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanywa na Yesu.
baptism with the Holy Spirit. It is done by Jesus himself.
Nataka nikuambie, sikiliza. Yesu akitoka mbinguni kuja duniani,
When Jesus came from heaven, they spoke.
walizungumza. Hizo nafsi tatu zilizungumza.
They spoke. The Trinity spoke.
Baba alikuwa anaongoza kikao pale, akasema ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda?
The Father spoke and said, who shall I send?
Yesu akasema nitume mimi Baba.
And Jesus said, send me, Father.
Baada ya kusema nitume mimi Baba, wakaongea juu ya kazi atakayokuja kuifanya.
After saying, send me, Father, they spoke about his responsibility.
Akamwambia hivi, ukishamaliza nitamtuma Roho Mtakatifu, ataenda aendeleze ile kazi
And he said unto him, after you are done, I will send the Holy Spirit. He will go and continue with the work after you are coming back.
wakati unarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa Roho Mtakatifu kuja, ilikuwa ni ahadi ya Baba atakayoifanya kwetu kupitia Yesu Kristo.
For the Holy Spirit to come, it was the promise of the Father that was to be done to us through Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Kwa Yesu akaja akafanya sehemu yake.
So Jesus came and did his part.
Siku alipotaka kurudi kwa Baba, kwa sababu wanafunzi walizoea kuwa naye kila mara kila wakati,
As it was his time to ascend to the Father, because the disciples were used to being with him all the time, they asked him, You're saying you're going to the Father.
wakamuuliza, Unasema unaenda kwa Baba, Unatuachaje?
How are you leaving us?
Unatuachaje?
How are you leaving us?
Wewe umekuwa ukitusaidia kwenye mawimbi ya bahari.
You've been helping us with the storm.
Nani atatusaidia?
Who will help us with the storm?
Wewe ulitusaidia.
You've been helping us.
Nani atakayetusaidia?
Who will help us like you?
Wewe ndiye baba yetu, tuliacha baba zetu.
We left our fathers to become our father.
Nani atatusaidia?
Who will help us?
Wewe ulisema mwenyewe hukuleta amani duniani, bali ulileta uadui kati ya baba na mwana, kati ya mwana na baba.
You said by yourself, you did not bring peace on earth, but you brought division between fathers and sons, between sons and fathers.
Tutaenda wapi?
Now where will we go?
Kama tulivyookoka tulifukuzwa kwetu.
Because when we gave our lives to Jesus, we were chased from our homes.
Sasa tunarudi wapi kama unaondoka?
Now where are we going back to if you are living?
Yesu akamwambia, sikilizeni, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
And Jesus said, listen to me. I will not leave you as orphans. I will come back to you.
Sitawaacha yatima, naja kwenu through the Holy Spirit.
I will not leave you as orphans. I will come back to you. Kupitia Roho Mtakatifu.
Tena na anaondoka.
How is he coming back and is also at the same time is leaving?
Roho ni mwana, mwana ni Roho, Roho ni Mungu, Mungu Baba ni mwana, wote wanakuja ni kitu kimoja.
The Spirit is the Son, the Son is the Father. They are one.
Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Anasema mimi na Baba tu moja.
He said, me and the Father are one.
Yaani kilicho ndani ya Baba utapata ndani ya Yesu.
So what is in the Father is in the Son.
Kilicho ndani ya Yesu kiko ndani ya Roho Mtakatifu.
What is in the Son is in the Spirit.
Anasema naja kwenu, lakini msitoke Yerusalemu mpaka hiyo ahadi itakapokuja.
He says, I come to you. But please don't leave Jerusalem until the promise comes.
Nisikilizeni watu wa Mungu.
Kindly listen to me.
Yesu akaondoka, au mitume wakabaki.
And Jesus left. And the apostles remained.
Tunasoma kwenye kitabu cha Acts.
And we are reading in the book of Acts.
Sikiliza, wakiendelea kumsifu na kumwabudu Yesu na kusoma neno na kufanya ibada, siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste, siku ya 50, wakati wa mavuno, wakati wa sherehe, wakati wa ibada, watu wanaenda Yerusalemu kusherekea.
Kindly listen. As they continue to praise him and to worship him and to read the word and to do service on the day of Pentecost, on the day of Pentecost, on the 50th day, in the moment of the harvest, in the times of jubilation, the times of service, people are going to Jerusalem to celebrate.
Yesu akaona kwa kupitia Roho Mtakatifu, ninapita hapa hapa.
And Jesus saw through the Holy Spirit, I am passing by here. Hallelujah.
Natamani kile kinachoingia ndani ya watu
I desire what is going to enter through man, that it may affect the whole world.
kiathiri dunia nzima. Akashuka siku ya 50,
And he came on the 50th day, and people were full.
watu wakajaa.
And when they were full,
Walipojaa, kitabu cha Matendo ya Mitume inazungumza sura ya 2, anasema wote wakajazwa na wote wakanena kwa lugha mpya.
the book of Acts 2 says, and all were filled, and all spoke in other tongues.
Nataka nikuambie kwenye kanisa hili, wajazwe wote.
I want to tell us in the church that they will all be filled.
It is possible, inawezekana kujazwa wote walio tayari.
Inawezekana. It is possible for all to be filled that are here and ready.
Weka moyo wako tayari ili ujazwe.
Put your heart ready so that you may be filled as well. Hallelujah. Is there anyone with ears that hear?
Kuna mwenye masikio anayenisikia, wateule wa Mungu?
Is there anyone with ears that hear?
Roho Mtakatifu anakuja kwa ubatizo wa Yesu.
The Holy Spirit comes after the baptism by Jesus.
Yohana anasema yuko ajaye nyuma yangu, yeye atawabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
John says there's he that comes, he will baptize you with the baptism of the Holy Spirit.
Huo ubatizo ndio huwa leo ambao tunaenda kujazwa sasa.
That baptism is what we're talking about tonight. We are going to be filled tonight.
Sema amina.
Somebody say amen.
Akiingia ndani yetu Roho Mtakatifu, nimesema kubatiza ni kuzika.
When it comes on us, the Holy Ghost, baptizing is burying.
Tukubali kuzikwa ndani.
Kindly let's accept to be buried with him.
Jamani, ukizika kitu
When you bury something,
haionekani tena,
it is no longer seen.
itakontroliwa na kaburi,
It is controlled by what covers it.
itakuwa imemkava hataonekana.
It is covered, it is no longer seen.
Wakati mwingine wanasakafia kabisa,
And sometimes they die completely.
hata tokelezea tena.
They will never rise again.
Lakini Wakristo wa leo ukiwapeleka kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, anasema weka miguu peke yake, kichwa iokokagi, kiuno akiokokagi, magoti haiokokagi, macho haiokokagi, maneno mingi.
But the Christians of today, take them into the baptism of the Holy Spirit. They say put only the legs. Make sure the head doesn't get born. Make sure the waist doesn't, the ears don't, the eyes don't get born again. Too many words.
Kubali kuzama leo, uchukue control ya Roho Mtakatifu, ayaongoze maisha yako, akupeleke kwenye destiny yako.
To be buried so that the Holy Ghost can take hold, so that he may lead your life, so that he may take you into your destiny.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna mahali haiokoki.
There is no place in the human body that doesn't get born again.
Tunaokolewa kwa neema, wala sio kwa nguvu awaye yote, mtu asijisifu.
We are born again by grace, not by power, not by might.
Tushindi dhambi kwa sababu ya nguvu zetu.
We don't overcome sin by our own power.
Tunashinda dhambi kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
We overcome sin by the Holy Spirit.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Ubatizo wa kwanza wa Roho Mtakatifu.
The first baptism by the Holy Spirit.
Ubatizo wa pili ni ubatizo wa moto.
The second baptism is the baptism with fire.
Hizi batizo zote zinafanywa na Yesu mwenyewe.
All this baptism are done by Christ himself.
Kwa nini ubatizo wa moto?
Why the baptism with fire?
Kwa nini ubatizo wa moto?
Why the baptism with fire?
Kuna ile asili inakuwa ndani ya mtu.
Because there is a dimension in man.
Wakati mwingine unakuwa umeokoka, kama hujabatizwa ubatizo huu, ile asili yako ya zamani unaisikia iko ndani yako.
But sometimes you're born again. If you don't have this baptism with fire, the old man comes back.
Kama ni hasira ya nyumbani kwenu unashangaa unayo, ukipata hasira unazimia kwanza.
You find yourself with the anger of your father's house.
Mwagieni maji maana babu yake alikuwa hivyo.
Pour what?
Hiyo ni asili.
The old man.
Umeokoka bado asili na kufuatilia.
You are born again, but the old man is still pursuing you.
Nataka nikuambie, ukipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, hiyo asili inakaushwa, hiyo asili inanyoshwa, hiyo asili inaunguzwa, unatokea unang'aa kuliko dhahabu, kuliko dhahabu.
But when you receive the baptism of the Holy Ghost, old man dies. Old man dies. Old man dies. You become a new man. Hallelujah. More than gold.
Sema haleluya. Tuna tamaduni zetu.
We have our own tradition.
Kama hujapokea ubatizo utakuwa unasema, unajua sisi wanaume tunakaaga hivi tu, sisi hatukagi jikoni, sisi unajua, sisi unajua
If you have not received this baptism, you will say, you know, men, this is, we don't go to the kitchen, you know. Traditions of men.
sisi nyumbani kwetu unajua, hata anko wangu unajua.
We. In where we are born, you know, even our uncle don't do this.
Hizo tamaduni ukipokea ubatizo huu, kuna saa unatokea nyumbani kwako unamwambia mama pumzika, leo ni mimi nasonga ugali.
When you receive the baptism with the Holy Spirit, you forget about the traditions of men. You get to your house and you say, today I'm the one cooking.
Maana hiyo tamaduni ya thamani ya kutokuingia jikoni imeondolewa na ubatizo wa moto.
Because the tradition of not getting into the kitchen is dealt with by the baptism of fire.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kuna baba wengine usio huku,
There are some other men not here.
naongea nchi nyingine.
We're talking about another country.
Kuna wanaume mwingine hata kama mke wake anaumwa hawezi kushika hata chombo aoshe,
There are some men, even if the wife is sick, they cannot help even with the washing.
hawezi kuogesha hata watoto.
They cannot even wash their children.
Atasema unajua sisi ni murani, unajua. Hii, hujapokea ubatizo.
Kindly receive the baptism.
Ukipokea ubatizo hiyo biashara inaisha.
If you receive the baptism,
Unajua by the way kweli ni kwamba wamama walikuja kutusaidia.
the truth is the women came as helpers.
Hizo vyombo ni wewe ulistahili kuosha.
The utensils you were supposed to wash.
Kupika ni wewe unastahili ilikuwa kufanya hivyo.
You are the one who was supposed to cook.
Kudeki ni wewe.
You are the one who was supposed to dust.
Mungu akaona hapana, acha nimpatie msaidizi.
And the Lord decided to give you a helper.
Kwa tumekuja kusaidiwa.
So someone has come to help.
Ukibatizwa ubatizo huu utajua, na ndio hautachagua nini utafanya nyumbani kwako, maana asili yote, maana tamaduni zote zimekaushwa na ubatizo wa moto.
When you receive the baptism with fire, you will know. So you will not pick on what to do at your home. Because the traditions of men, because the traditions of men are dealt with by the baptism with fire.
Wanazimia kwanza. Wanazimia.
They completely faint.
Ziko vitu vinaitwa mila.
There are things that are called traditions.
Kama hujapata ubatizo huu, kwa sababu unajua mchungaji akikuona atakutenga, utazunguka nyuma, utaifanya huko nyuma.
If you don't have the baptism with fire, you will go behind the back and do the traditions of your...
Hizo mila utaifanya na unajifanya sio wewe, maana bado hujakutana na ubatizo.
You will do that because you've not yet received fire.
Mila wapendwa, ambazo hazimpendezi Mungu.
There are traditions, sons of God, that don't please God.
Kwa hiyo tunapopokea ubatizo wa moto ni kwamba tunazamishwa kwenye moto.
So when we receive the baptism with fire, you are buried in fire.
Ndio maana tunaita ubatizo. Kwa hiyo tukizamishwa kwenye moto, tukiinuka tunatokea watu wengine, watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu.
If you are buried in fire, when we arise, we arise as new men, transformed, holy ones of God.
Tukitokea mahali hakuna shida, ni amani.
When we get to a place, there is only peace.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Nataka niishie hapo. Niongee sasa ubatizo, nimeongea batizo mbili, lakini sasa acha niwaambie.
Kindly allow me to tell you this.
Nataka nikimbie kidogo nikuambie kitu.
I want to tell you something.
Katika batizo hizi nilizozungumza,
In all the baptism we've talked about, the third important baptism,
ubatizo wa tatu ni ubatizo wa maji.
it is the baptism with water.
Hii inafanywa sasa na wachungaji.
Now, this is done by men and women of And I want you to know that the baptism,
Na ujue huo ubatizo zamani ndio ulikuwa unatangulia,
long time ago, it was the baptism that came first.
lakini kwa sasa ndio unaofuata zingine.
But right now, it comes after.
Lazima tukutane na ubatizo wa Roho Mtakatifu na kubatizwa kwa moto.
We must meet first with the baptism of the Holy Ghost and of fire.
Tukutane na huo ubatizo wa Yesu anapoingia ndani yetu, na hivyo vingine vinafuata hapo.
Receive the baptism of Jesus coming in us, and the rest follow.
Lakini acha nikuambie, ukibatizwa ubatizo wa maji sasa na hujakutana na ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto, sahau kitu kinaitwa wokovu.
But let me tell you, when you are baptized with the baptism of water and you've not met the baptism of the Holy Spirit and the baptism of fire, forget about salvation.
Salvation inafanyika through Jesus Christ. Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana hata leo.
It is possible even How do we get the Holy Spirit?
Tunampataje Roho Mtakatifu? Nikimbia dakika chache. Jambo la kwanza, tunampata kwa kuomba.
The first thing, we get him through prayer.
Luka sura ya 11 mstari wa 13.
Luke 11, 13.
Sijui kama ungeweza kutuwekea kwa screen chap. Luka sura ya 11:13.
Luke 11:13.
Luke 11:13.
Luka 11:13.
Niongee mambo machache hapa alafu tumalize.
Share a few things, then we finish.
Biblia inasema, anapomaliza anasema tayari.
Bible says,
Basi ikiwa ni no, si wenyewe. Nisome hii yangu. Anasema okay, nimekosea hapo 11:13. Nadhani hapo itakuwa ni Matthew bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mstari hapa nimechanganya kidogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 33.
Acts 2:33.
Sisi ni wanadamu.
And we are human beings.
Vipi kuhusu sisi wanadamu tukimwomba Baba yetu kuhusu Roho Mtakatifu, si atatupatia jamani?
How much more if we human beings ask our Father concerning the Holy Spirit, will he not give him to us?
Kwa hiyo kwa kuomba tunaweza kumpokea Roho Mtakatifu.
So by prayer, we can receive the Holy Ghost.
Na jambo la pili, tunampokea Roho Mtakatifu kwa kuombewa.
The second thing, we receive the Holy Spirit by being prayed for.
Matendo ya Mitume sura ya pili 23.
Acts 2:33. 23.
33. Ulikuwa sawa.
33. Okay.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Matendo ya Mitume sura ni ya pili mstari wa 33 anasema hivi:
Acts chapter 2. Bible says,
basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hicho nachokiona sasa na kukisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Baada ya kuondoka Yesu, naye Roho Mtakatifu akaja.
After Jesus left, the Holy Ghost descended.
Maana alisema hata kuja paka niondoke.
Because Jesus said he won't come until I go.
Sasa ameshaondoka.
Now he has left.
Leo anaweza kupatikana
And today the Holy Spirit can be found by prayer and not prayer,
kwa kuomba, na sio maombi ya haraka haraka. Ni maombi ya kupata nafasi, ni maombi ya muda wa kutosha.
praying in a hurry, praying with
Ili ujae Roho Mtakatifu ni lazima upate muda wa kuomba, muda wa kutosha.
for you to be filled, you must create time to pray. Create good time to pray.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Lakini lazima tuwe na maisha masafi ili umpate Roho Mtakatifu.
But we must also have a right life, pure life.
Haingii mahali pachafu, mahali pa ujanja ujanja.
The Holy Spirit doesn't come in a place where there is no truth.
Even me born again, English mingi, hakuna maisha matakatifu.
Holiness.
My name is I'm born again, lakini maisha yako ni machafu, haingii ndani yako. Ataingia mahali pasafi.
He will only come in a place that is clean.
Na leo tunang'ang'ana kuwaombea watu hawajai.
And today we keep praying for people to be filled and because they come from, they know their life they live.
Kwa nini wametokea kwenye vichochoro huko? Wanajua maisha waliokuwa wakiishi huko. Wakija hapa Roho Mtakatifu akichungulia, basi, oh,
When they come here and the Holy Spirit looks and he says,
nani aingie kwenye dustbin? Nani ataingia huko kwenye dustbin? Anaenda kumtafuta msafi, anaingia ndani.
mercy, Lord.
Huyu ananena, huyu aneni, huyu aneni, huyu ananena, huyu aneni.
This one is full, this one.
Sasa sisi wachungaji tunatamanigi mjae. Kwa hiyo tunang'ang'ana hapo. Pokea!
Go.
Rapo shaka, pokea! Na sasa mtu ametoka kwa jalala, ni mchafu, hawezi ingia, tutang'ang'ana hapo. Mtu mwenye maisha masafi hata akikaa kona ile, Roho Mtakatifu akishuka anamkuta pale pale.
If you practice holiness, even if you sit at the back, the Holy Ghost will fill you.
Mimi niliona wachungaji wakisema, wale ambao hawajajaa waje mstari wa mbele, wale ambao wamejaa hakuna. Nakwambia tu ukikaa kona ile, Roho akija kama ni msafi anaingia kwako kule kule.
Even you behind them, the Holy Ghost comes and you will be filled right there.
Hivyo ndivyo ninavyojua.
That is how I know it.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Maana anatafuta mahali pasafi.
Because he's looking for a clean vessel, a purged vessel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Si hata mimi nikisafiri kwa mfano, kama natafuta lodge ya kulala, ninaingia, kuna mahali pa kulala ndio, naweza kupaona.
Even me, if I travel, for example, if I'm looking for a place to sleep, I will enter and ask, can I see where I'm going to sleep?
Jamani, haleluya. Shida si bei, Ni pasafi?
The Problem is not the price. Is it clean?
Panafaa kulala?
Is it worthy for me to sleep in?
Ukiangalia, nauliza kuna hot water?
I'm asking, is there...
Nauliza maswali, kuna breakfast? Kwa sababu nataka kulala mahali pazuri. Sasa unataka Roho Mtakatifu aingieje ndani yako? Kwanza sio msafi. Na ukikosa usafi huwezi kuwa na shauku. Kwa hiyo utakuwa unatoa tu macho hivi. Tunafika hapo tunakukaribia, umeweka mikono hivi, mchungaji sasa anang'ang'ana. Pokea, pokea, using'ang'ane. Roho akija, touch, Roho anashuka mwenyewe. Wakati mwingine anaamua kugusa mwenyewe. Hatuja kufikia huko, mtu anaanza kunena kule, kwa sababu Roho Mtakatifu anachagua mahali pa kuingia.
Because the Holy Spirit picks where to enter and stay.
Kama mimi nachagua lodge, kwani yeye asichague?
If I also choose where to sleep, why I will force him in and the lodging is only for one day.
Na unajua lodge ni siku moja, kesho unaenda kwako. Lakini bado nitaichagua.
But I will still choose.
Na Roho Mtakatifu haji na kuondoka kesho, anakaa na wewe milele.
The Holy Ghost is not coming. He wants to stay with you forever.
Sasa kwa nini asichague?
So why must he not choose?
Anachagua the best place.
He picks the best place for him to stay.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
I'd like for us to pray.
Lazima tuombe maombi ya muda.
We must pray for some time.
Lazima tuombe maombi ya imani.
We must pray by faith.
Lazima tuwe watu wenye haki.
We must be righteous.
Lazima tuwe wacha Mungu.
We must fear God.
Lazima tuwe watu wasafi, ili Roho Mtakatifu apate nafasi kwetu.
We must be pure so that the Holy Spirit can have his way in us.
Tuache usanii. Kweli tuache usanii, my friend.
Let's stop acting
Tuache nini jamani? Usanii, comedy hizo tuziache. Tuishi maisha masafi.
so that we may practice holiness.
Yes, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako
When the Holy Spirit comes in your life,
atabadilisha tabia zako.
he will change your ways.
Atabadilisha.
He will change.
Wala hatuna haja ya kusema utavaaje, utafanya nini.
We will not, if you get the Holy Spirit,
Nataka nikuambie, ukimpata Roho Mtakatifu, na kuambia ni mtengenezaji wa watu sawa sawa.
he knows how to make,
Anakutengenezea, ukitoka hivi watu wanasema, huyu ni fulani.
he will make you well.
Alikuwa anavaa vibaya, longi moja ime, yani alikuwa akitoka na unasema huyu ni nani anaingia? Akipata Roho Mtakatifu utashangaa. Utashangaa siku moja sana anakuja na style na suti. Nani anamfundisha Roho Mtakatifu?
The Holy Spirit is the best teacher.
Jamani, Roho Mtakatifu anafundisha hata kuvaa.
He is the best teacher. He teaches us how to dress.
Roho Mtakatifu anafundisha hata kuongea.
He teaches us how to speak.
Roho Mtakatifu anafundisha hata kutembea.
He teaches us how to walk.
Ulikuwa unatembea hivi, unatembea kama farasi. Ukipata Roho Mtakatifu unatembea vizuri. Mtu paka anakuwa anasema jamani anatembea vizuri. Hujai kusikia hivyo? Wakati mwingine sasa jamani anaongea vizuri, ukaka jamani anaongea vizuri. Ukipata Roho Mtakatifu maneno yako yanapata ladha.
Get the Holy Ghost. Your words find favor.
Maneno yako yanapata ladha.
Your words become favorable.
Mtu achoki kukusikiliza, maana kila ukiongea unaongea point, maana sio wewe tena, ni Roho Mtakatifu.
People don't get time to listen to you. Because you speak, it is a point. Because it is not but the Holy Ghost. Yeah.
Kesho ni Jumapili.
Tomorrow is Sunday.
Nenda na hii neema.
Kindly go with this grace.
Nenda na hii neema.
Go with this grace.
Tumechoka kukalisha vikao.
We are tired of having meetings.
Oh, unavaa vibaya. Unakuja ukipata Roho Mtakatifu atakunyoosha.
You get the Holy Spirit, he will straighten you up.
Vikao vimekuwa vingi ofisini.
Sitting are so many.
Tunajaribu kukuweka ukae sawa kama watakatifu, lakini hatuwezi.
We are trying to organize you on how to live, but we cannot.
Maana utatukubalia ukienda useme hiyo kanisa wachana nayo, hata ni ile ile ingine kule nitaruhusiwa.
Because you will accept, and when you leave, you will go to another church.
Sikiliza, ukimpata Roho Mtakatifu atakuchonga mwenyewe.
If you get the Holy Spirit, he will transform you.
Atakuchonga.
He will transform you.
Jamani, tuna kazi nyingi za kufanya wachungaji.
We have a lot of work to do.
Sio kufa. Sisi hatujaitwa kwa ajili ya vikao.
We have not been called for meetings and gatherings, cases.
Vikao za kesi hatukuitiwa hiyo.
We have not been called for cases.
Tuliitiwa kuwaongoza watu na kuwafundisha neno la Bwana.
We've been called to teach you the word of God.
Kwa kujua neno la Bwana, neno linakubadilisha.
And by knowing the word, the word changes you.
Usipotaka kubadilika ndio unashangaa unaitwa kwa ofisi.
If you don't want to change, that's when you will be called into the office.
Lakini sio kazi yetu na sio wito.
But that is not our work. It is not part of the calling.
Hatuna certificate ya vikao vya kesi.
We don't have certificate for cases.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hatujasomea hayo.
We have not qualified for that.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Basi naomba kwa semina hii, kwa kongamano hili, uelewe ya kwamba ukitaka kuwa sawa sawa, jaa Roho Mtakatifu.
Kindly in this conference, understand, if you want to be okay, be full of the Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Ukiona unakwazika mpaka unaacha kanisa, ujue hauna Roho Mtakatifu.
If you see yourself offended until you leave the church, you are not filled.
Ukimuona mpendwa anaacha kanisa kwa sababu kuna mtu amemkwaza, hana Roho Mtakatifu.
If you see a believer leaving the church because of offense, they are not filled.
Sababu kuna matunda ya Roho.
Because the fruit of the Spirit are there.
Jamani, haleluya. Na hayo matunda yanapeanwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And the fruit is given by the Spirit of God.
Ziko 9.
There are 9.
Hizo zinaletwa na Roho Mtakatifu akija ndani yetu.
Comes when the Holy Ghost comes.
Kwa hiyo akijaga, haleluya,
When it comes in your life, hallelujah, He's a good.
ni mzuri. Hata mimi nikiwa naenda nyumbani,
Even when I'm going home,
niko na machali na niko na wadada.
I have boys and I have girls.
Na nikiwa naenda sinunui hata zawadi kubwa, kidogo tu kiasi.
When I'm going home, I just buy a little gift.
Nikifika tu akisikia ni mimi, utasikia hata kama mwingine alikuwa amelala na amka. Anafanya hivi sasa na ukute hauna kitu kwa mikono na mtu ameacha usingizi. Unabeba kakitu.
Carry something. Thank you, sir.
Hallelujah. Just do like everybody. Do like that. Everyone, everyone, do like that. Hata wale walikuwa wamesinzia. Uzuri kwa mikutano hii hakuna aliyelala. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Nisikilize nikwambie. Ninabeba kakitu. Wakitokelezea naenda nao, huwa wananihaka. Wote wanakuja wananihaka. Wale wafupi wadogo wao wanabaki nyuma ya migongo mwingine. Maana wale warefu sasa wao wamefaulu. Kwa hiyo unawasogeza kwanza hao, unamchukua yule unamweka mbele, alafu hao wengine sasa ndo unawaleta. Ni baba, unafikiri wewe unavyofanya vizuri kwa watoto wako, vipi kuhusu Mungu kwako? Kama unafanya vizuri kwa watoto wako, unafikiri vipi Mungu kuhusu wewe ambaye ni mtoto wake? Huwa anatuhug, anatushika. Kuna saa tunapita mapito, lakini anatushika, akitukupatia hivi tunatoa machozi mengi. Tukimaliza kulia tunapata nguvu. Si mbaya kulia, lia. Maana machozi yakimwagika nguvu zinaingia kwenye mwili. Hiyo hautajua mpaka upite mahali. Hiyo itakuwa ni hadithi ya siku zingine. Saa hii hautanielewa. Lakini kuna wakati unaweza ukapita mahali pagumu, tafuta rumu yako mwenyewe, lia hata kwa sauti. Kama ni baba, lia hapo. Ukimaliza ukitoka, futa machozi. Huku nje watu wanaona ulikuwa kwenye maombi, kumbe ulikuwa unalia. Ukitokea unakuwa na nguvu. Maana ukitunza machozi ndani, ukitunza machozi ndani unakufa. Unakufa. Na Mungu pia anatusaidia tukijaga Roho Mtakatifu wa machozi anafanyaje nayo? Yanaondoka, yanatoka bana, tunakuwa fresh. Mungu anajua machozi hayatakiwi yakae kwako. Sasa kuna watu wanasema sisi wanaume hatuliagi. Kaa na machozi yako. Unajua hatuliagi sisi wala hatuanguki. Unakuta amesimama hivi, hatuanguki. Sikiliza. Mungu tuokoe. Sasa watoto wananikimbilia. Nisikilize vizuri, kuna kitu nataka kusema ndio tuombe. Nikishakaa chini wanaketi, alafu nachukua mfuko, maybe naweza kuwapa mama yao awapatie, alafu anaambia daddy amekuletea, daddy amekuletea, daddy. Hivyo ndivyo nafanya. Sasa naye Yesu alipoenda, Roho Mtakatifu akija alibeba zawadi inaitwa gifts of the Holy Spirit. Ziko 9. Kwa hiyo ukimpokea unapata zawadi. Ni tafsiri yake ni kwamba kama hauna haupati hizo zawadi. Kama hauna Roho Mtakatifu, sahau kuhusu matunda 9, karama 9 za Roho Mtakatifu, sahau. Maana si mwingine anatoa, ni yeye. Na anatoa akiingia ndani yako. Tunapokea ile sasa matendo ya miujiza, tunapokea karama ya kuponya, neno la maarifa, unabii unapokea pale pale. Jamani, tunaelewana? Watu wa Mungu tunaelewana? Hizo zawadi ndio anakuja nazo akija. Tunamtaka huyu mgeni mzuri Roho Mtakatifu aje kwetu. Haleluya. Akija anakuja na zawadi. Sasa kwa sababu ya kanisa kumkosa Roho Mtakatifu, hawana hizo zawadi. Akiwepo mmoja anaambia unajifanya huko kiroho sana kuliko wengine, pa wanamzima. Ziko wapi nabii leo Bishop? Ziko wapi? Zilipigwa. Na wakati mwingine zinapigwa na wachungaji wenyewe, maana sasa mchungaji atabiri na mshirika anatabiri. Hapo vipi? Ambia wewe hiyo kimbelembele yako wacha. Zima.
Wote wabaki vipofu, maana wote hawana roho. Maana ni ngumu kuongozwa na kipofu. Wote mtaingia wapi? Shimoni. Kuanzia madhabahu tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kuanzia kwa madhabahu tunataka umoto wa Roho Mtakatifu. Hata mimi mchungaji namhitaji sana Roho Mtakatifu. Oh, mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Muumba. Mbinguni
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanao
wenye uhai. We need you, Holy Spirit.
Bwana.
Mbinguni,
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Bwana.
mbinguni, oh, wanao. Inua sauti yako. Mbinguni mpaka kule nyuma,
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Bwana.
mpaka nyuma. Unajazwa sasa, unajazwa sasa. Hata wanaotembea huko nje, Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Wastahili wewe Bwana,
Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana,
wastahili
wastahili ewe Bwana,
kupokea,
kupokea utukufu,
kupokea. Baba wastahili,
wastahili ewe Bwana,
oh, wastahili,
wastahili ewe Bwana,
oh, wastahili Baba,
wastahili ewe Bwana,
oh, kupokea.
kupokea utukufu,
Baba ye, Baba yangu kupokea.
pokea utukufu,
Baba he, Baba yangu kupokea.
Bwana pokea utukufu,
Oh, kupokea.
Baba pokea utukufu,
Oh, kupokea.
Baba pokea utukufu,
Oh, kupokea.
Bwana pokea
Inua sauti kila moja.
utukufu,
Oh, kupokea.
Baba pokea utukufu,
Baba ye, Baba yangu kupokea.
Baba pokea utukufu.
Nilisema huwezi kupeana kile usichokuwa nacho. Petro na Yohana walimwambia yule kiwete,
Peter and John told the crippled man,
hatuna fedha wala dhahabu,
silver and gold we have not, but such as we have, that is what we give to you.
lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu, simama uende.
In the name of Jesus, arise and walk.
Naweza kusema hata mimi leo,
Can say even me today,
yawezekana kile ulichokuwa una shauku nacho sina,
it may be possible the thing you came desiring I may not have, but there is something that I have in me.
lakini nina kingine cha tofauti, naye ni Roho Mtakatifu.
And he is called the Holy Ghost.
Naye ni Roho Mtakatifu.
He is the Spirit of the Lord.
Naye ni Roho Mtakatifu.
And he is the Holy Spirit.
Inua tu mikono kila moja. Inua tu, inua tu.
Kindly just lift your hands.
Funga mawasiliano yote.
Cut all communication.
Tazame mbingu ikuhudumie.
And look to heaven so that you may be ministered to.
Inua mikono yako kabisa.
And lift your hands to the Lord.
Utamsikia akija.
You will hear him when he comes.
Nataka nikuambie hivi.
I want to let you know.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive ye the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive ye the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive ye the Holy Ghost.
Utamsikia akija.
You will know when he comes.
Nilikuambia ukiwa na shauku.
I told you when you have a desire, wherever you are, he will come to you.
Nataka nikuambie popote ulipo, anaweza kuja. Kwa sababu utampokea kwa kuombewa
Because you will receive him by being prayed for and also by prayer.
na kwa kuomba. Anasema lolote muombalo
He says, whatever you shall ask, I shall do it for you.
nitalifanya. Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Roho, Roho, Roho Mtakatifu. Roho, Roho, Roho Mtakatifu. Roho, Roho, Roho Mtakatifu. Akitajwa anashuka.
When he is mentioned, he comes.
Akitajwa anashuka.
As he is mentioned, he descends.
Kama ambavyo ukitaja magonjwa yenu yanachukua nafasi kwenye maisha yako.
Just like when you mention the sicknesses, they take power over your life.
Ukitaja umasikini, ukitaja madeni, yanakuwa sehemu ya maisha yako.
When you mention poverty, when you mention death, it becomes part of you.
Leo sisi hatutataja hayo.
Today we will not mention such.
Tutamtaja Roho Mtakatifu.
We will mention the Holy Ghost.
Naye anapeanwa na Roho Mtakatifu.
And he gives.
Naye anapeanwa na Yesu mwenyewe.
And it's been given by Jesus.
Roho Mtakatifu anapeanwa na Yesu mwenyewe.
The Holy Spirit is a of Jesus.
Yesu anasema, nami nitamwomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine kupitia Yesu.
Jesus said, and I will ask the Father, and the Father will give you a helper, another, through Jesus.
Kupitia Yesu.
Through Jesus.
Sisi tunapaswa kumwomba Yesu, naye amuombe Baba ili atupe huyo msaidizi.
We ask Jesus, and he asks the Father, and the Father gives the help.
Tunamhitaji kama kanisa, tunamhitaji kama watu wa huduma, tunahitaji kama wachungaji, tunamhitaji kama praise team, tunamhitaji kama mtu binafsi, tunamhitaji Holy Spirit.
We need him as the church. We need him as ministers. We need him as pastors. We need him and his worshiper. We need the Holy Spirit as an individual. We need the Holy Ghost.
Anasema nami nitamwomba Baba.
And he says, I will ask the Father, our work to ask Jesus.
Kazi yetu sisi ni kumwomba Yesu. Kila mmoja fungua macho, jicho, kinywa chako.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kila mmoja fungua kinywa chako, mwambie Yesu, namuomba Roho Mtakatifu.
I ask for the Holy Ghost.
Fungua tu, mwambie namuomba Roho Mtakatifu.
Jesus, I ask for the Holy Ghost.
Mwambie tu Yesu, namuomba Roho Mtakatifu.
Jesus, I need the Holy Ghost.
Yeye atakwenda kwa Baba na atamuomba Baba.
And he will go to the Father and he will ask the Father.
Baba akishampatia na ameshampatia, yuko naye tayari.
The Father will give, and he has already given it. He's with him.
Mwambie sasa, Yesu, namuomba Roho Mtakatifu.
Ask him now. Jesus, need the Holy Spirit.
Sema Yesu, namuomba Roho Mtakatifu.
Jesus, need the Holy Spirit.
Yesu ndiye anayepeana.
Jesus is the giver.
Ndiye anayepeana. Yuko hapa anagawa sasa.
He is here. He is giving a measure.
Anapeana sasa kwa kiwango cha hitaji lako, kwa namna unavyomhitaji, kwa ile kiu yako, kwa ile njaa yako.
He is dividing measure according to the measure of your desire, according to the way you need him, according to your thirst, according to your hunger.
Anapeana sasa.
Giving the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost. Shadia Sulabrahai.
Praise team, simameni mbele ya madhabahu haya, nendeni mbele yake.
Kindly. Shatababu Seketema.
Ishalamalabo zekeri bahandalabo.
Shale Bragadia Bahaya Bus.
Riko shakalaba zekeriba.
Teda Shetalabras.
Anza na kuomba.
Pray. Pray.
Nimesema hivi, tuanze kuomba.
Kindly let's pray.
Everyone pray.
Paso.
Everybody in the house, please pray.
Tatatusa. Titatusa kabo.
Pray, pray, pray hard.
Kila mtu aombe ashebragadia sataha. Shidados.
Achana na yule roho mazoea.
Eshadela braza.
Yule uliyemzoea achana naye.
Edabaso.
Umekuwa ukiigiza, imetosha.
Shelabrazo.
Mpokee leo fresh anointing.
Edabazakata.
Fresh anointing.
Eabababosi.
Fresh anointing.
Edabazokata.
Receive Holy Spirit now.
Pokea Roho Mtakatifu.
Anasema walipompokea Roho Mtakatifu wakaanza kunena, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Says that when they received the Holy Ghost, they started speaking. They started speaking in other tongues.
Achana na ile lugha uliyokuwa ukiigiza.
Forget about what you know.
Pokea lugha mpya.
What you've copied, receive new.
Pokea lugha mpya.
Receive fresh.
Pokea Roho Bwana.
Receive the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu karibu ndani yetu.
The Holy Spirit of God. Welcome.
Chukua nafasi.
Welcome, Holy Ghost, take your place.
Tunatubu mbele zako.
We repent before you.
Ikiwa maisha yetu ni maisha yanayokuchukiza, maisha ya dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba uniponye.
If our lives are that are displeasing, lives of sin, ask you to forgive us, cleanse us, heal us, wash our hearts, wash our lives, wash our lives.
Osha moyo wangu, osha maisha yangu, osha nafsi yangu. Karibu ndani yangu Roho Mtakatifu.
Come, Holy Ghost, welcome, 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 Holy Ghost. Yeah.
Shuka Bwana na uweza na nguvu.
Welcome, Holy Ghost.
Shuka Bwana
Come, Holy Ghost.
na nguvu zako, tutembelee.
Welcome, Holy Ghost. Move with us.
Bwana shuka. Utamsikia akishuka,
You will hear him when he comes,
utanena kwa lugha ya tofauti sana.
speak in other tongues.
Hiyo lugha itakuwa na nguvu, sio ile uliokuwa unanena na ubadiliki.
They will have power. Not the one that you knew when you.
Urabashekeribanda. Kama kuna praise team wengine waongezeke hapa mbele. Tunahitaji moto katika madhabahu.
We need a fire on the altar.
We need fire.
Fire on the altar.
Tunahitaji moto.
We need fire on the altar.
Moto unakuja kwa wale wanaobeba moto, ndio wanaokuja na moto.
Fire on the altar. Fire on the altar. Fire on the altar.
Pokea moto wa Roho Mtakatifu.
Say fire.
Endelea na kuomba. Endelea na kuomba.
Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze, niko hapa.
The Holy Spirit will fill you again.
Mwambie Roho ya Mungu akutembelee.
Fill me up.
Yu hapa, yu hapa, uwepo wa Mungu yupo hapa.
Is here.
Wacha kuguze, wacha kuguze.
Allow him to touch you.
O rabashakatayama, akuguze jioni hili.
Allow him to touch you tonight.
Usibaki vile ulivyokuja. Receive the impartation, the baptism of the Holy Spirit upon your life. Pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost, the baptism.
Usibaki vile umekuwa maishani.
Do not remain the same way you came.
Wacha mabadiliko ishuke siku ya leo.
Let there be change tonight.
Wacha mabadiliko ya Roho.
Let there be change.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Bwana kwa mafuta haya.
Asante sana Yesu.
Asante kwa kipawa cha Roho.
Thank you for the gift of the Holy Ghost.
Asante kwa ubatizo wa Roho.
Thank you for the baptism of the Holy Spirit.
Asante kwa ubatizo wa moto.
Thank you for the baptism with fire.
Tunakushukuru Jehova.
We thank you, Jehovah.
Jina lako libarikiwe.
Blessed be your name.
Asante my God.
Thank you, Father.
Receive all the glory, for you have done it.
Pokea utukufu. Maana umetenda.
For you have done it.
Maana umetenda.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Pigia makofi Bwana Yesu. Something has happened in our lives.
Kitu kimefanyika maishani mwetu
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
As you are standing,
Kama vile ambavyo tumesimama,
we want to wind up our revival tonight.
ningependa tumalizie usiku wa leo.
This is our last revival in our conference.
Hii ndio uvuvio, siku ya uvuvio wa mwisho katika kongamano hili.
The Lord has been so good to us since Thursday.
Bwana amekuwa mwema sana kwetu kutoka siku ya Alhamisi.
We've had revival meetings and seminars,
Tumekuwa na mikutano ya uvuvio ya jioni na masemina,
and the Lord has been faithful.
na Bwana amekuwa mwaminifu.
As I pray the last prayer,
Napoomba maombi ya mwisho ya kufunga,
I want you to take your offering now,
ningependa uchukue sadaka yako sasa
that we may give unto the Lord
ili tumtolee Bwana
our offering tonight.
sadaka yetu usiku wa leo.
We want to connect ourselves with the blessing of this conference
Nataka tujiungamanishe na sadaka na baraka hizi kwa kupitia sadaka zetu katika mkutano huu.
in this meeting. If you took an envelope yesterday
Kama ulichukua bahasha jana
and you have brought it, you will bring it,
na umekuja nayo leo, unaweza ukaileta na Bwana atakubariki.
and the Lord will bless you.
The envelope is still here if you want to take,
Na bahasha ziko kama ungependa kuchukua,
that you may put a seed of change in your life,
ili wewe pia uweke sadaka ya kuleta mabadiliko maishani mwako,
that the Lord may increase your income.
ili Bwana akaweze kuongeza mapato yako.
You can pick it here,
Unaweza ukachukua bahasha na Bwana atakubariki.
and the Lord will bless you. We have the till number on the screen,
Tuko na till number pale kwenye runinga
and we have also the number there.
na kuna nambari ya simu ya M-Pesa pia.
You can use when you have your phone.
Unaweza tumia yoyote ambayo ungependa.
In M-Pesa, you can use that.
Hata kwa M-Pesa unaweza ukatumia hiyo.
Let us raise our offering before the Lord.
Tunyoshe sadaka zetu mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa matoleo haya.
In the name of Jesus our Father, thank you for the giving tonight.
Tumeinua mbele yako tukiamini mabadiliko katika maisha yetu ya kifedha.
We have lifted it before you and we believe in change. We will see change financially.
Na kushukuru Jehova, maana umetenda mema.
We thank you, Jehovah, because you've done it.
Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
In the name of Jesus, we pray believing.
Amen.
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 Praise the Lord.
Hallelujah.
Lete sadaka yako
Kindly bring our offering
ndio niombe nikufungue uende.
so that we may say the benediction.
Kama umekuja na bahasha, kumbuka matangazo yetu ni kesho.
If you've come with your envelope, remember tomorrow
Tutakuwa na rally kuanzia saa 8 ya makanisa zote wa Umoja 3.
we will have a rally, combined forces by all Umoja 3 churches in the afternoon.
We agreed as pastors and leaders
Tulikubaliana kama wachungaji na viongozi
that we shall have a rally
ya kwamba kutakuwa na rally
on Sunday afternoon.
Jumapili saa 8.
And then we shall wind up our conference by 5 tomorrow.
Alafu tutamalizia kongamano letu saa 11 kesho.
Tomorrow in the service,
Kesho katika ibada,
wherever you will be worshiping,
popote ambapo utakuwa ukihudumu,
may you pass our greetings
wewe peleka salamu zetu
and also invite them
na pia uwakaribishe ili waje wawe nasi.
to be here. Tomorrow is a blessed day.
Siku ya kesho ni siku ya baraka.
We are going to have our elder father in the land,
Tutakuwa na baba yetu hapa katika nchi yetu,
Dr. Wilson Mamboleo.
Baba Kasisi Wilson Mamboleo
He will be with us tomorrow in the service
atakuwa pamoja nasi, daktari samahani, na pengine siku nzima.
and maybe the whole day. So he's going to be around tomorrow.
Kwa hivyo yeye atakuwa na sisi kesho.
He is a man who carries an impartation to the intercessors.
Ni mtu wa Mungu ambaye amebeba upachiko ambao ni wa wale waombezi.
If you need a life of prayer,
Kama unahitaji maisha ya maombi,
he has the impartation on him.
ako na neema hiyo juu yake.
Come and receive that impartation.
Tafadhali njoo upokee upachiko huo.
Tomorrow will be a day that will change your life.
Kesho itakuwa siku itakayobadilisha maisha yetu.
So don't miss the service and don't miss the rally.
Kwa hivyo usikose ibada na usikose rali.
Wherever you will worship,
Popote ambapo utakuwa,
just do the announcement
tafadhali fanya matangazo yale na Mungu atakubariki.
and God will bless you. Amen.
Amina.
Let us pray.
Acha tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus, tunakushukuru kwa umbali umetulete kwa uvuvio hii. Nasema asante kwa hii mkutano. Asante kwa kila mmoja aliyehusika, viongozi, wachungaji waliohusika kuongoza mkutano huu. Baba wetu wa mbinguni, siweni mwema ya kwamba tulipopanga mkutano huu tulikutumainia, na Bwana haujatuaibisha, na hata kesho hatutaaibika. Tutaona mkono wako, na Bwana utatubariki zaidi ya matarajio yetu, utatubariki zaidi ya mawazo yetu. Hivyo Baba, nabariki watu wako wanapoenda manyumbani. Asante Mungu. On Sunday nilikuomba na nikasema, Baba, mvua ni yako na semina ni yako, na nikakuomba Bwana ukatulize mvua, na Mungu umetujibu. Asante kwa kesho, tunakuinua maana wewe ni Mungu. Asante kwa kutenda, asante kwa kutubarikia na watumishi wetu waliokuja kutubariki.
Kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka UK na hata na sisi wenyeji tunasema asante. Pokea sifa kwa kongamano hili na revival ya mwisho. Pokea sifa, maana ni zako. Asante, nafunika watu wako kwa damu ya Kristo. Wanapoenda manyumbani, ulinzi wako na huduma malaika ikawe pamoja nao. Tunatangaza ushindi ya kwamba tumemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa kutubarikia, asante kwa kutuwezesha. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Na ni katika jina la Kristo kanisa tuseme amen. Pigie makofi Bwana Yesu, makofi mazuri. Niseme hivi, mtumishi wa Mungu Bishop Jefferson hakuwa na sisi leo, amenitumia message ya kwamba wamechelewa Kitui, but they are on the way coming, na mnafikiri ya kwamba ametuma apology na akasema alitamani kuwa na sisi, but also we thank kanisa la House of Joy kuwa pamoja nasi hapa. Tunashukuru kwa Bishop Adala kuwa na sisi usiku wa leo. Tunashukuru kwa wachungaji. Tunasema Mungu awabariki sana. Asante Solomon kwa kujitoa kukalimani. Asante Winnie. May God minister to you mightily in Jesus name. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Asante kwa waimbaji. Tunasema Mungu awabariki. Hallelujah. Ukitaka kuona hizi vipindi zote, because all of them ziko on air. They have been live throughout. So unaweza enda Revival Missionaries na utaiona pale na utafuatilia kuanzia Thursday. All of them are on the Facebook and YouTube. YouTube unaenda kwa at David, Dr. David Sirma, utaiona pale na utabarikiwa sana. Praise the Lord. So you can follow all the teachings na ukaweze kupokea, na Mungu akubarikie sana katika hiyo nafasi nzuri. Hallelujah. Mungu awabariki.